Ufundi stadi Navi na sekondari ya Kigamboni, Kanali Lauren Mgongolwa, katika hafla ya kuwatunuku vyeti wanafunzi 90 ambao amewashauri vijana kutambua fursa zinazotolewa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikiwemo kikosi cha wanamaji. Kwa hiyo ukijiunga na JKT pia lakini unaweza ukachepukia kule. Tumsikilize kwanza Kanali Lauren Mgongolwa.
Kozi hii imeanzishwa kwa kulenga miradi mikubwa ya kitaifa. Kwa hiyo vijana watapata ajira na wengine watajiajiri wenyewe kwa kutumia baadhi ya kozi walizofanya. Lakini kwa kozi hii ya Power Lines and Construction vijana tumeshatoa intake 4, hii ya leo ilikuwa ya 5, kwa maana kwamba vijana zaidi ya 500 wameshashiriki katika kozi hii, ambapo wengi wameshachukuliwa na TANESCO yenyewe na wengine wameenda kwenye miradi mikubwa ya umeme vijijini. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa wazazi pamoja na vijana wenyewe watumie hii fursa ya kuja kuchukua kozi za aina hii, hasa hii ya umeme vijijini ambayo almaarufu inaitwa REA.
Haya, sasa mgeni rasmi katika hafla mahafali hiyo anaitwa Baraka Mandara, ndiye alikuwa mgeni rasmi. Umuhimu wa kuanzisha hayo mafunzo.
Vijana mliohitimu kozi ya ujenzi na umeme, hongereni sana. Nimeona kazi yenu, nimeona maelekezo ambavyo mnavyofanya kazi, na baadhi yenu tayari wameshachukuliwa kufanya kazi na TANESCO. Tutategemea baadaye tuje kusikia mainjinia wengi wataalamu kutoka REA walianzia hapa. Ni jambo la kusifia, na mkuu, nadhani hili hawa watakuwa wawakilishi wetu vizuri.
Mafundi wanaotoka hapa au wakufunzi wanaomaliza hapa wanajifunza kujenga line, kama kujua specifications za kuchimba shimo, ubebaji wa nguzo, kuvuta waya, kupeleka umeme sehemu, kusafirisha, yani mfumo mzima wa umeme, namaanisha electric system, generation, transmission and distribution.
Kumaliza hii kozi kwa sasa, natarajia baada ya muda kidogo tu tutaweza kuwa tayari shaajiriwa au mwenyewe tayari shaweza kupata nafasi kwa urahisi zaidi kwenye makampuni na mashirika kutokana na huu ujuzi wa ujenzi wa hii line kubwa na msongo wa kati na mdogo.
Majina naitwa Frank Salon Wegulu. Ujuzi niliopata nitaenda kutumia vizuri katika jamii na hata pia katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwa kusoma shule hii pia napenda baadaye na mimi nije kuwa mwanajeshi kama walimu wangu na hata pia watu nilioishi nao hapa shuleni.
Khadija, umepita JKT?
Ah, sijabahatika.
Hujabahatika.
Hujabahatika, sema ulikosa. Hujabahatika JKT unakujua.
Ni bahati ile.
Ah, wewe acha kusema kubahatika.
Ni bahati kweli.
Ni bahati ile ya miezi mitatu.
Sema hukupata kwenda, lakini usiseme hukubahatika. Yaani usije ukasema umebahatika kwenda JKT.